Rafiki yangu mpendwa, kwenye utajiri na mafanikio ndo sehemu pekee ambako siri zinawekwa bayana na bayana inawekwa siri. Karibu rafiki kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kujenga mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Karibu picha leo ambako naenda kukupatia siri moja kubwa sana ya kujenga utajiri wa uhakika kwenye maisha yako. Na naisema ni siri kwa sababu watu ukisema kitu siri watu wanakipa uzito. Lakini hakuna siri yoyote. Kama unataka kuishia hapa, hakuna siri yoyote. Lakini sasa inabidi tutumie neno siri kwa sababu watu wanapenda, yani kwenye mafanikio na utajiri, siri inawekwa bayana, alafu bayana inafanywa siri. Na tunakwenda hivyo, tunaishi hivyo, basi twende. Sasa inapokuja kwenye mafanikio na utajiri na vyote vile, kanuni ni nyepesi kabisa. Kanuni ziko wazi kabisa. Lakini sasa kwenye kuzifanyia kazi ndio inakuwa changamoto. Na ndio maana tunatafuta siri. Siri. Mtu akizungumza mtu amefanikiwa, utasikia unasema sio wenyewe. Kuna siri za ndani wanazijua. Hakuna siri yoyote rafiki yangu. Hakuna siri yoyote. Tumepita huku, watu wote ambao wamefanikiwa wamepita huku, na sisi wenyewe tumepiga hatua zote ambazo tumepiga mpaka tukafika hapa. Hakuna siri yoyote zaidi ya nidhamu moja tu. Nidhamu moja tu. Hakikisha kipato chako hakizidi. Hakikisha matumizi yako hayazidi kipato. Sawa? Hakikisha matumizi yako haya. Yaani iko hivi, ukiweza kufanya matumizi yako yakawa madogo kuliko kipato chako, umemaliza. Unahitaji kulipa chochote kile, unahitaji kumlipa mtu yoyote yule, unahitaji kusoma kitabu chochote kile, unahitaji kufanya chochote kile. Ni wewe tu kwenye kila kipato matumizi yasizidi. Umepata 10,000, tumia 9,000, 1,000 weka pembeni. Umepata 100,000, tumia 90,000, 10,000 weka pembeni. Umepata milioni, tumia 900,000, 100,000. Ukiweza hili, unaweza ukasahau vitu vingine vyote. Unahitaji kitu kimoja tu. Hiyo fedha inaweka wapi? Bas, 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 bas. Vingine vyote, yani ninachosema ni kimoja. Wewe kipato, matumizi yasizidi kipato, alafu ziba masikio yako. Bas. Ziba masikio yako. Fanya shughuli yako. Shughuli unayoifanya, umeajiriwa, unafanya biashara, umejiajiri, chochote unachofanya. Wewe fanya kitu hiki kimoja. Matumizi yasizidi kipato, ziba masikio. Kwa sababu kitu ambacho kimepoteza watu wengi kwenye fedha na utajiri kama kelele za watu wengi. Kelele za watu wengi. Fanya hichi, chukua hela yako, njoo weka sehemu fulani, baada ya muda fulani imezaa mara mbili. Kitu kama hicho hajawahi kutokea rafiki yangu. Kanuni ya utajiri ni hii. Kwenye kila kipato weka akiba, ili akiba iwekeze basi. Kwenye kila kipato weka akiba na ile akiba iwekeze basi. Usinilipe mimi, usimlipe yote. Sasa fanya hivyo. Na ili kukuonyesha kwamba inawezekana sasa, na ili kukusaidia kwenye ili uifanyie kazi kwa uhakika, nimekuandalia program ambayo inaitwa Nguvu ya Buku. Nguvu ya Buku. Hiyo program tunaishi kanuni hii nilokupatia. Kwenye kila kipato weka akiba, iwekeze, tulia. Tunaenda kwa muda mrefu. Yaani unachofanya nakuonyesha vitu viwili tu. Vitu viwili tu. Moja, kwenye ni wapi unawekeza hiyo hela yako. Alafu mbili, wewe ni kuwekeza. Sitakuambia ulipe gharama nyingine yoyote. Kimoja tu kifanya, uwe na kitabu cha mtaala wa utajiri, alafu na mahali pa kuwekeza. Basi, alafu unaanza naambia ziba masikio. Buku langu ile hapa nimeweka, nimetoka. Buku langu hapa nimeweka, nimetoka. Nataka twende kwa uhakika. Kwa sababu sikuambii kwa nadharia. Mimi kwa miaka 10 iliyopita nimefanya ile zoezi. Limenisaidia sana. Nitakupa ushahidi, sitaki kudanganya chochote. Nitakuonyesha ushahidi. Kwa miaka 10 iliyopita nilifanyia kazi huu ushauri na umenisaidia sana. Sasa nataka miaka 10 ijayo, 20 ijayo, 30 ijayo, mimi na wewe rafiki yangu twende pamoja. Kwa urafiki maana yake ni nini hasa? Kwa sababu nakwambia mimi ni rafiki yako, sikutanii. Simaanishi kwamba urafiki kwamba kwa sababu tunataka unisikilize, kwa sababu nataka ujifunze kwangu. Nataka marafiki tusaidiane, tupige hatua pamoja. Na tutapigaje hatua pamoja? Ni kwenye Nguvu ya Buku. Nguvu ya Buku. Hebu karibu kwenye Nguvu ya Buku.
Tufanye kazi pamoja. Hiyo shilingi 1000 ambayo unaiona ni ndogo, hapo unaweza ukaipata. Kama unaangalia hapa 1000 unaweza ukaipata, si ndio? Ya sasa hiyo 1000 hiyo ina mbegu kubwa ndani yake. Cha kufanya sasa, ingia kwenye simu yako, andika ujumbe nguvu ya buku, utume kwenye namba 0678977007. Ni 0678977007, na utapata maelekezo sahihi ya kuweza kuchukua hatua. Rafiki, siri ni moja tu, matumizi yasizidi kipato. Ziba masikio, alafu njoo kwenye Nguvu ya Buku, twende pamoja. Asante na kila.